Kuelekea katika kilele cha wiki ya watumia maji katika kata ya Tandala, ambapo chombo cha watumia maji ngazi ya jamii kwa kata ya Tandala Simbiuso hii leo wameweza kushiriki kufanya usafi katika matanki ya maji pamoja na vyanzo vyote vya maji, yani intake, ili kuhakikisha kwamba maji yanayowafikia yanakuwa katika hali ya usafi na usalama.
Kwa jina naitwa Nixon Sanga, katibu wa maji kata ya Tandala. Tupo leo kwenye usafi wa tenki la maji Tandala, ambayo ikiwa ni siku ya wiki ya maji ya kila kata, tuseme katika wilaya nzima. Leo ndio kilele cha wiki ya watumia maji. Kwa hiyo leo tupo kwenye ufanyaji usafi wa matenki haya yawe safi, na kulingana na miaka karibu miwili takribani hajafanyiwa usafi. Tope linalotoka intake linakuja kujaa kwenye tenki. Likishajaa kwenye tenki linaziba zile njia za kwenda kwenye matumizi. Kwa hiyo maji lile tope linapunguza maji, inaenda kule inakuwa kidogo. Kumbe tenki kunakuwa na maji mengi ikisababishwa na tope kujaa. Tunaomba wananchi wote watunze sana maji katika mradi huu wa Tandala. Sababu kwa saa hizi maji ni masika, maji ni mengi, lakini tukifikapo kiangazi maji wanasumbua. Sasa kusumbua kwake ni ili kupata maji ni kulinda vyanzo vya maji na matumizi yaliyo sahihi. Na vile vile nahamasisha tena vijiji vyote kulipia bili za maji. Vinginevyo bila bili za maji huu mradi hautafika parefu, utakufa. Kwa hiyo tuendelee kuboresha, tutoe mchango wetu kwa wakati. Tulichokifanya, tumefyeka mazingira kama mnavyoona. Tumetoa humo tope ndani na sasa hivi tumehamia tenki la pili, tunamwaga maji nje. Kisha mwaga maji nje ndio tunaingia kufanya usafi kwa lile tope nje. Ombi langu, hakuna kitu ambacho vile kama serikali ama wananchi kukipa kipaumbele kama swala la maji. Tenki la maji likiwa chafu ama linatengeneza wadudu, tutakaye affectiwa ni sisi. Kwa hiyo ni lazima tujitolee na tujitume kwenye kazi hii kama hii. Na leo nilitegemea kwamba wananchi wa Tandala watajaa hapa kwenye tenki la maji wakihakikisha tenki lao liko safi. Lakini wananchi ni wachache.
Ninaitwa Tito Kasunga. Ni kweli kwamba ni wiki la maji na tunaendelea. Anyway, wananchi inawezekana kuna mwitikio kiasi fulani, inawezekana wamebanwa na nani, wengine bado wanakuja, lakini shughuli inaendelea vizuri. Na habari ya maji kimsingi bado tunahitaji kwenda kesho, twende tukaangalie kule, tusafishe intake. Tuna imani wakati wa masika hivi maji yapo, hatuelewi wakati wa kiangazi, lakini wakati wa masika hivi tunahitaji kuyafanyia service, maji yapo.
Naitwa Amani Charles Sanga, mimi ni fundi wa maji kata hii ya Tandala. Zoezi tulilolifanya leo, kwanza tulianza na Kiroboko, tunahakikisha kwanza matenki yote tope tumetoa, and then tukishamaliza matenki kama leo, tukishindwa kumaliza hilo la pili, manake kesho asubuhi tugawane, wengine wanasafisha hapa, wengine tugawane na sisi mafundi kwenda kusimamia kusafisha intake na kupita kwenye mtaro ili kutoa upepo na kila kitu. Faida ya kufanya hivi, tunataka walaji wa mradi huu wa kwetu wa RUWASA maji wawe wanapata kwa muda wa uhakika na maji safi salama.
Nikiripoti kutoka Tandala wilayani Makete mkoani Njombe, Boniface Kenani Mwafulilwa langu jina, na hii ni Green TV.